السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب وباسمه تؤمن الخطوب وتدفع الكروب وبلطفه تقال العثرات وتغفر الذنوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط إليه ويبسط وإليه ترجعون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiwa katika darasa letu la kitabu chake Imam Dhahabi rahimahullah Al-Kabair, ameweka madhambi 70. Tukiwa leo tutaingia darasa la 19, lakini bado tuko katika kifungu cha 5 katika yale miongoni mwa madhambi makubwa, nao ni mtu kujizuia kuwa yeye hataki kutoa zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia mtu kama yule, akawa yeye hataki kutoa zaka, anaona kana kwamba yeye anaonewa na yale mali yake, anaona kuwa moja kwa moja kuwa hapa kuna yapungua, akili yake inampa hivyo, kwa haya mali bwana haya ambayo kwamba mimi nayatoa inazidi kupungua nikiwa mimi natoa zaka, akili yao yawapa hivyo, ila hali kumbe sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mali ni yake yeye, na yeye ndiye anasema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, yule ambaye mwenye kumkopesha Mwenyezi Mungu mali ni yake Mwenyezi Mungu. Lakini kumetumia kilma hapa, haya ni majazi, vitu vya kuazima. Kuna majazi istiara na nini, kuazima mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza lugha hapa ya mkopo, lakini Mwenyezi Mungu ni ghaniyu, Mwenyezi Mungu hahitaji mkopo. Wala wewe sio kama labda pengine ukitoa amlisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, twalishana sisi kwa sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia amekupa mali, Mwenyezi Mungu akupa mali, ujue kuna kauli moja Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yale mali yenu, aliposema innama amwalukum, mali yenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna. Wewe Mwenyezi Mungu akakupa watoto, ujue Mwenyezi Mungu amekupa mtihani namna gani hawa watoto wewe watakiwa uwalee. Watoto kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa watoto, basi wewe ujue watoto kama wale ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hawamtambui Mola wao, wewe ndio utaulizwa. Usikae ukaja kasema bwana watoto wa siku hizi, hakuna cha watoto wa siku hizi, ni wewe mzazi wa siku hizi ndio kama wapuuza. Tumeeleza hapa watu wa nyuma huko walipokuwa wamewashikilia watoto wao ibada. Mtu amesafiri kutoka Misri mpaka Madina kwa sababu aenda mnyoa mwanawe tu upara, kwa sababu ameona nywele zake zimechelewesha jamaa, swala ya jamaa, sio kama swala ameikosa, swala ya jamaa. Kwa nini umechelewa? Kwa sababu nilikuwa nashughulika nywele zangu hizi nazishughulikia. Ala, ni hivyo. Mtu akasafiri kutoka Misri mpaka masafa marefu, tena safari za zamani, sio safari za sasa hivi. Alhamdulillah, wewe uko kwenye gari waondoka vizuri tu, lakini mtu asafiri kwa ngamia.
Enda kitulia, lengo haswa enda mnyoa mwanawe kwa sababu enda mnyoa upara, ili zile nywele zake zisiwe ni sababu ya kumzuia yeye asiswali kwa swala ya jamaa. Najiuliza mimi, hawa watoto wetu ambao kwamba na mimi na wewe kwamba tuwapuuza watoto wetu, bado wengine wako kitandani wamelala, pengine si ajabu baba na mama naye yuko kitandani amelala, yani nyumba nzima wamelala, hata habari watu wainuki, yani kumtambua ule Mola wao. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa watoto, wewe utakwenda kuulizwa. Innama amwalukum, na mali yenu vile vile utakwenda kuulizwa wewe, namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa umeatolea vipi. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi mtoe yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndio aloturuzuku. Min qabli an yati ahadakum almaut, kabla mauti hajakujia wewe toa bwana, kabla mauti ambayo kwamba hayajakujia. Yule mtu ambaye kwamba mwenye kuzuia akawa yeye hataki kutoa kwa sababu ambayo kwamba ya kujizuia kwake yenyewe, si kwamba ile sakaratul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajal qarib, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi, yani hapa mimi sina mtu mwingine yoyote ambaye kwamba aweza akanipa fursa kama hii isipokuwa ni wewe. Mwanadamu hawezi kunirudisha mimi, wewe ndio utanirudisha katika ule. Amwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrudishe tena duniani, aje kwa muda mdogo mchache, katika muda ambao kwamba ajal qarib. Kwa sababu gani? Amwambia Mwenyezi Mungu fa asaddaqa, yani kwa shadda imekuja, nitatoa kweli kweli mimi sadaka tena, wa akum min salihin, nitakuwa katika wale watu wema wazuri. Yani kwa maana hapo ndo mimi sasa nimeyaona kuyaona huku, basi mimi hebu nirudishe tu yale mali yangu mimi nitakapokuwa fanya. Wewe waambiwa toa kabla hujafika wakati huo, kwa sababu utajuta, utajuta. Na ndio maana wale salafi salih walikuwa na kauli yao wakisema, in ightamamta bima yanqusu min malik fabki ala ma yanqusu min umrik. Wale watu wema walikuwa na kauli hiyo wakisema, in ightamamta bima yanqusu min malik, ikiwa umeingiwa na huzuni, umejiwa na huzuni kutokana na mali yako kupunguka. Manake ukitaka kumuudhi tajiri, wewe kamkalie pale, bwana nimekuja bwana, nitaka 1000 tu. Ataona ni jambo dogo sana, 1000 si lolote kwake yeye, anaweza akakupatia. Na akakupa mathalan 2000, kwambia mimi nitaka hii 1000, hii 1000 tu, hii ya pili hiyo yeye kaa nayo mwenyewe. Mwendee siku ya pili sasa, mwambie bwana, nimekuja na shida tena, nitaka 1000 tu. Tayari akili yake ishamjia huyu, ashazoea huyu sasa anza uzoefu hapa, ataanza maneno, bwana sasa umezoea. Mwendee siku ya tatu, mwambie bwana, nimekuja bwana, nataka 1000. Wewe sasa hivi ndio humuoni, simu yako hachukui tena na ndio humuoni kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghaniyu, Mwenyezi Mungu apenda sio kuombwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kwa mwanadamu. Sasa aona huyu ataanza kukuchukia. Na tabia wale watu ambao matajiri, yeye ukimwangalia ni lini tajiri yeye alitoka moja kwa moja kwenda kuwatembelea watu hospitali. Matajiri akaambiwa, jamani, tajiri fulani bwana leo amewatembelea watu wagonjwa. Aona wazi nikifika pale nitaambiwa huyu bwana amekosa dawa, huyu bwana hana kwatakiwa hapa madripo hapa, kwatakiwa hivi, kwatakiwa hivi, nitapewa mabili. Hasa ona mimi haina haja mimi kwenda haji. Nani ambao kwamba wale watu ambao kwamba masikini leo amekaa akuta bwana nimekuja bwana tajiri fulani amekuja kukutembelea. Tajiri kama ule atatembea matajiri wenzake, lakini kuwatembelea wale masikini hapa ndo kuna matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akiwapenda wale maskini, na alikuwa yeye anawazuru wale maskini, tena alikuwa akiwapenda kwa hadi ambapo kwamba kuwapenda. Na ndio maana hawa salafi salih wakasema, in ightamamta bima yanqusu min malik, ikiwa wewe umeingiwa na huzuni Kwa sababu ya mali yako ambayo kwamba yapunguka wewe. Basi akwambia fabki ala ma yanqusu min umrik, watakiwa ulia, so wacha kuwa na huzuni. Wewe lia kwa sababu kila siku wewe umri wako wapunguka. Ule umri ambao kwamba kupunguka, wewe huwezi kuununua kwa sababu mali yako wewe. Mali yako ikipungukiwa wewe si lolote, utarudisha ile mali. Lakini umri sasa, wa kullama marra yawmun minha falaysa yaud, kila siku kaondoka irudi tena. Ya jana, siku ya jana sio ya leo, ndio ishapita hiyo. Ikiwa tumeandikiwa umri wetu sisi siku 30, tayari sasa hivi moja imeondoka, imebakia siku 29. Kwa hivyo kila siku ile siku yako inapunguka. Inna lanafrahu bil ayami nanqatuha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, kama alivyosema shair katika kasida yake akasema, inna lanafrahu bil ayami naqtu'uha, sisi twafurahi bana, natamani sasa hivi mwezi umalizike haraka haraka. Huna habari kuwa wewe sasa, wa kullu yawmin madha, kila siku ambayo kama inopita, yudni min al-ajali, wewe ndio waikurubia ile ajali yako. Kama umeandikiwa wewe utapiga furaha, ikiwa wewe ndio ambao kwamba mauti yako bado siku 30, ndio wewe wayapalilia, ndio wasogelea hivyo. Yaani mtu atakaye na huzuni, ikiwa umeandikiwa umri wako siku kadhaa, bado siku 5, wewe utakuwa na akili gani ya kufurahi? Na ilhali wewe sasa wewe ndio wapeleka huko. Lakini mtu anasema atamani, mwanadamu amesahau umri wake wazidi kupungua tu. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, namna ambavyo kwamba zile siku zinapokatika tumeona mwanadamu afurahi, aona raha, kwa sababu bwana, mimi nataka tarehe fulani bwana, nataka mwaka huu umalizike mimi. Hana habari wa mwaka huo unazidi kupunguka. Wa kullu yawmin madha, kila siku ambayo kwamba inayopita pale, yudni min al-ajali, wewe kula kuchapa ambapo kama waikurubia ile ajali yako wewe. Fa'amal li nafsika qabla al-maut mujtahidan, wewe fanya amali kabla mauti haja, jitahidi katika kufanya amali kabla mauti haja kujia wewe, kwa sababu fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, hasara iko hapa na faida iko hapa. Faida na hasara iko katika hii amali ambayo kwamba sisi ambayo kwamba tunaifanya. Kwa hivyo wewe ikiwa wewe katika hii mamali yako, fikra zako waona kuwa wewe yapunguka, ujue kuna kupungukiwa na umri wako. Hasara kubwa ni umri wako. Nani ambapo kwamba aweza kuununua umri? Na ilhali ad-dunya thalathatu ayami, dunia ni siku tatu tu. Madha amsin bima fihi, siku ya jana sio ya siku ya leo. Jana ndio tayari madha fi'l madhi, ishapita ile siku ya jana. Bima fihi, na yote ambayo kwamba tumezofanya tayari, kama ni mazuri kama ni mabaya, tayari madha ishapita. Wa ghadan la'allaka la tudrikuhu, na siku ya kesho sio yako, usihesabu yo, mimi kesho nitakwenda kufanya jambo kadhaa, sio yako. La'allaka la tudriku, uendea hiyo siku ya kesho usiipate. Ikifika leo badala asri tukakuzika wewe, uko usiwe na fikra hiyo ya kesho mimi fanzur ma anta fi yaumika, leo hii sasa hivi, hii ndio siku yako wewe, ambapo kwamba sasa ndio kwamba wewe umeshika ule mpini ambapo kwamba wa amali yako, leo ndio siku yako hii, ndio uitumie kwa vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kama wewe amekupa mali, yatumie vizuri. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna baadhi ya watu waliritadi na wengine wakaamua swa zaka basi sisi hatutoe tena zaka, kwa sababu Mtume ilikuwa wale watu ambao kama wenye kutoa zaka wote walikuwa wakimpelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume ndiye alikuwa yeye sasa anazigawanya, na alikuwa akigawanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala kwake hapeleki, lakini alikuwa akiwapa watu, akiwapa huyu, akampa huyu, akampa huyu. Hivi ndivyo ilikuwa ikifanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kufariki, baadhi ya watu walirtadi haswa, na wengine wakaamua zaka hatutoi sisi. Hapa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akaamua haswa, asema wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'ihi.
Yule ambaye kwamba alikuwa akitoa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile pingu ile ambayo kwamba ya kumbana yule ambaye kwamba ngamia yule ambaye kwamba kama kamba yake ile ambayo kwamba kumbana ngamia ile inayotoka katika pua ile ambayo kwamba kuzuiwa ule mnyama yule, alikuwa akitoa katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo amezuia, asema laqataltuhum, nitapigana nao mimi. Na akaliamua hivyo kwa sababu mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mimi nimeamrishwa nende nikapigana na watu mpaka wamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na amkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuqimu sala, kisha wasimamisha swala. Tena baada hapo akasema yutu zakata, na watoe zaka. Akamaliza hapo tena akasema Mtume, fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo hao, waasamu minni dimaahum, washahifadhika na damu yao, wa amwalahum, na mali yao, illa bihaqi lislam wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar asema wallahi law qatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakati, nitapigana nao wale watu ambao kwamba wenye kupambanua baina ya swala na zaka, wakaona swala utaifanya, zaka hatoi. Hapa Sayyidina Abubakar asema fa inna zakata haqqul mali, zaka ni haki ambapo kwamba ya mali yatakiwa mtu atowe. Hapa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu yeye akaona hapa alipofika, maana kwanza alikuwa pingana, lakini akaona hapana, hapa alipofika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembainishia Sayyidina Abubakar huyu ambapo kwamba katika jambo kama hili, na watu ndio maana wakarudi katika mstari wakati wa Sayyidina Abubakar, wakarudi katika hali ile ambayo kwamba walikuwa kina nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Masahaba walikuwa wao watambua mali ni mtihani. Wakati mmoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu watoe sadaka. Walikuja watu kutoka Yemen, hali yao imedhoofika sana, nguo zao wao kaangalia na maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, jamani, haya sadaka, jamani, hiyo ni sadaka, atakiwa yule mwenye chochote alete. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu yeye asema al-yawm asbiqu Aba Bakar in sabaqtuhu yawman, asema leo mimi ndio nataka, yani watu fala tanafasil mutanafisun, watu wataka wao washindane katika mambo mazuri tu. Mimi mwenzangu ametoa 10, basi mimi nitangoja na mimi nitatoa, sio kwa njia kuoneshana, katika kufanya mambo mazuri, kushindana katika mambo ya kheri. Sayyidina Abubakar sasa asema bwana, kila siku mimi, Sayyidina Umar asema kila siku Sayyidina Abubakar mimi anishinda mimi katika kutoa na katika kufanya mambo ya kheri, leo nitaka nimshinde. Yani akaa nafsi yake mwenye asema leo mimi nitaka nimshinde. Asema fajitu binisfi mali, nikaja moja kwa moja ile mali yake yote akagawanya nusu nzima, mali yake yote akagawanya nusu nzima ile, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume alipoona ule wingi wa ile mali akamwambia, ma abaqaita li ahlika, hanieleze umebakisha nini kwa watu wako nyumbani. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar akamwambia mithlahu, mfano wake huo huo, yani hiyo ile iliyokuja na hapa nimebakisha kwa watu wangu, mfano wake ni huo huo. Alipomaliza pale akakaa kando sasa, amsubiri Sayyidina Abubakar atakuja nao nini, na atamani amshinde watu hao walipokuwa wao wanajitolea katika mambo ya kheri. Wa ata Abubakar bikulli ma indahu, ajabu iliyoko Sayyidina Abubakar amekuja na mali amekuwa mengi ajabu, yale yote alionao yeye akaja kaabwaga hapo. Mpaka Mtume akamwambia, Aba Bakar, ma abqaita li ahlik, hayo umebakisha nini kwa watu wako? Angalia watu hao walipokuwa wao hawaogopi ufukara, juu ambapo kama mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, umebakisha nini kwa watu wako? Sayyidina Abubakar amwambia, abqaitu lahumullaha wa rasulahu, mimi nimewabakisha watu wangu mimi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani kwa maana zero, hakuna kitu, lakini utajiri mkubwa ambao kama aliwaachia familia yake, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Neno hili nimewaachia wao Mwenyezi Mungu na mtume. Namna watu walipokuwa wao wana moyo ule wa kutoa.
Masahaba walikuwa hawa ambao radhiallahu anhu walikuwa na moyo sampuli kama hiyo. Mwenyewe Sayyidina Umar akasema, hapa bwana, la asbiquhu ila shay'in abadan, siwezi kabisa mimi kumshinda Sayyidina Abubakar, siwezi mimi kabisa kumshinda Sayyidina Abubakar kwa sababu ya kwamba utoaji wake yeye. Hawa ndio kwamba masahaba walikuwa na moyo ambao kwamba wa kutoa na sadaka. Kusema kweli, kutoa zaka zako na sadaka ni manufaa kwako wewe mwenyewe. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka zile unapotoa kama sadaka kama zaka inazima yale makosa yako, kama mfano wa maji vile unapozima ule moto, basi uone vile vile kama moto umesimama hapa, ukimwagika maji wazimika, basi na zile sadaka zinazima yale makosa yetu sisi. Na kauli nyingine ambayo kama alizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata la tutfi'u an ahliha harra alqubur, ile ule uharara wa moto ulioko kaburini ule unazimwa na ambapo kwamba na sadaka. Sadaka inamtengeneza ambapo kwamba ndio ambapo kwamba mkefu air condition yako kaburini ni zile sadaka zako unazozitoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma yukhriju rajulun shay'an min as-sadaqa hatta yafuka anha lahyai 70 shaytanan, kuna mitego 70 ya shetani ambayo kwamba amemtega mwanadamu. Yaani wewe uko katika chini, yani kila siku shetani amekuwekea mitego 70 ambayo kwamba kukuandama wewe na kuharibia maisha yako wewe 70. Ile sadaka yako unayoitoa inafungua mitego 70. Sadaka moja tu. Je, sadaka kama ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, yaani sadaka moja tu faida yake ile mitego ambayo kwamba ya shetani ambayo kwamba aliyoiweka, basi 70 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatatuka ile kwa sababu ya sadaka yako moja tu ambayo kwamba ulioitoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bakiru bisadaqa fa innal balaa la yatakhatta sadaqa, fanyeni ambapo kwamba haraka kwa kutoa sadaka, kwa sababu ile mitihani ile haivuki ile sadaka. Sadaka ikitolewa ile inazuia ambapo kwamba zile mabalaa na mitihani ambapo kwamba mwanadamu ameandikiwa yeye. Lakini mwanadamu ni yule ambaye kwamba yeye, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi. Tabia mwanadamu hiyo, yeye aona sawa, mimi bwana sasa hivi maskini, lakini Mwenyezi Mungu akinipa, maskini huyo, Mwenyezi Mungu akinipa mimi nitatoa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wa minhum man ahada Allah, wamepromisi Mwenyezi Mungu haswa, ya Rabbi, mimi ukinipa nitakwenda zangu Maka. Hendi Maka huyo, ye kazi yake yeye ni kuhesabu, yuhibbuna almala hubban jamma, ye kazi yake ni kukusanya tu. Yeye aona mimi nikienda Maka zitapunguka hapa, nikiondoka hapa sijui nani atakusimamia mali yangu mimi. Ye akili yake katika pale biashara tu, lakini kwa kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamfikirii. Wako hao ambao kwamba wametajwa, minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa kutokana na fadhila zake, akawa Mwenyezi Mungu amempa, asema lanasaddaqanna, nitatoa sadaka, nitafanya hivi tena, sio wala nakunanna min as-salihin, na tutakuwa katika miongoni mwa wale watu wema, tutakuwa ni wazuri tu sisi. Sasa ajabu, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, watakapokuwa sasa hasa wamepewa, ndio hapo sasa jamaa wafanya kwamba tena ubakhili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, kule kuwasaidia hawa ambao kwamba wanyonge ndio salama yetu sisi. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamruzukiwi nyinyi riziki wala hamnusuriwi, kunusuriwa haswa illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa wale ambao kwamba maskini wenu, wanyonge wenu. Mkiwasaidia wale ndio ambao kwamba sasa nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapata nusura nyinyi. Innama yansurullah hadhihi al-umma, hakika si lingine umma kama huu wanusuriwa bidhaifiha, kwa sababu wa wale watu ambao kwamba madhaifu wao, bidawatihim, na maombi yao, wa salatihim, na sala zao, Wa ikhlasihim, na kule kutakasa kwao wale watu ambao madhaifu wale, wakasema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wala kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana kusema alhamdulillah, fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko katika hali ambayo kwamba wewe wampata nusra. Kuna kisa kimoja ambapo kwamba cha hawa ambao kwamba watu ambao kwamba matajiri. Kwanza watambue watu matajiri. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatambia yadkhulu fuqara'ul muslimina aljanna qabla aghniyaihim binisfi yawmin wa huwa 500 amin. Sisi tunataka ule utajiri, tunataka utajiri, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yadkhulu fuqara'ul muslimina aljanna, wataingia wale mafukara watu ambao kwamba wao ni masikini peponi, kabla aghniyaihim, kabla wale matajiri wao. Sisi akija tajiri hapa ndo atakuwa mbele, masikini atakuwa nyuma, ondokeni ondokeni ondokeni, ndo atarudishwa nyuma huko. Lakini matajiri watawekwa safu ya mbele na atatukuzwa. Lakini peponi si kwamba watu waingizwa peponi, matajiri wao namna, hata wakiwa ni wema, hata wakiwa ni walikuwa ni wazuri, hata wakiwa namna gani, wao watakuwa kwanza, sio watu wa kwanza. Kwanza ni mafukara ndio ambao kwamba wataingizwa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kabla aghniyaihim binisfi yawmin, wa nusu ya siku hiyo, siku moja, wa 500 amin, ni miaka hiyo, ni miaka ambayo kwamba 500 ya huko, sio ya sasa. Usihesabu hii miaka 500 ndo nusu siku hiyo, ambapo kwamba nusu siku moja peke yake. Wewe si hakuna mtu anaweza kukaa miaka 500 hapa duniani tu, miaka 500. Kwanza ni kuwa matajiri wao watakuta wenzao wamewatangulia maskini kuweko peponi kabla wao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda maskini. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati dhuafa almuslimin, alikuwa akiwatembelea wale madhaifu Waislamu maskini, wazuru na akiwazuru, wayaudu mardhahum, na akiwatembelea kwamba wale wagonjwa wao, washhadu janaizahum, na kwenye jeneza lao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihudhuria. Alikuja, kulikuwa kuna mwanamke mmoja maskini, mwanamke mmoja wa Kihabashi mweusi, alikuwa kazi yake ni kufagia msikiti, kazi yake ni kufagia. Mtume alikuwa akimuona sana, akimuona alikuwa akijitolea aswa, kazi yake ni kufagia msikitini. Mwanamke huyo aona, yani amejiwekea uradi aswa yeye kusafisha msikiti. Ghafla akahamuoni, alipomuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ha jamani, vipi, mbona fulani simuone hapa? Akaambia alikufa tokea jana, tukamzika usiku huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia, afala adhantumuni, kwa nini msinijulishe? Hatumuona wakati umelala umepumzika, sema mngekuja mkaniamsha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwapenda wale watu ambao kwamba hubbul masakin, alipokuwa na mapenzi na wale ambao kwamba watu ambao kwamba mngeniamsha mimi, hali kwa wapi kaburi lake? Wakatoka moja kwa moja mpaka kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamswalia kakule kaburini, akapata kumswalia namna kwamba mtu masikini huyo. Na ndio maana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa sema, Allahumma aihni miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kama alivyozungumza jana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi kwa yeye analoliomba, akitaka utajiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataupata tu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Anas bin Malik mamake amemjia akamwambia, ya Rasulullah, muombe Mungu huyu mfanyaji kazi wako Anas bin Malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma akthir malahu, Allahumma tawil umrahu, Allahumma zid auladahu, Allahumma akthir auladahu, mpe watoto wengi huyu. Dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli yake tu, Rabbi mzidishie mali yake, muongezee mali huyu, awe na mali mengi, Rabbi jalie awe na watoto wengi huyu, Rabbi mjalie apate umri. Maneno matatu hayo alimwombea Mwenyezi Mungu, yote yamekuwa. Alipata umri, yeye ndio sahaba wa mwisho kufa.
Alipata umri mpaka mwisho wake macho haya kahaoni tena, ule umri macho, yani nguvu ile ya make haya macho yenyewe mpaka kuwafungua ni kuna nguvu fulani umeitumia, lakini yeye nguvu ile angusha chini hivi, akawa sasa haoni. Umri umekwenda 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 mpaka mwisho wake akasema, lau kama ile sio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tatamannu almauta, msitamani mauti, mimi ningetamani. Kwa hiyo hapo alipofika basi tu yeye mpaka watoto wake awazika, wajukuu ndio waliokwenda kumzika yeye. Yaani ile hali ya maisha ambayo kwamba ilikuwa umri, na Mwenyezi Mungu alimjalia utajiri wa hali ya juu, na Mwenyezi Mungu alijalia watoto 100 na alipata watoto 100 na umri wake ulikuwa mkubwa. Dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume mwenyewe asema Allahumma hayyini miskina, nijalie mimi maisha yangu mimi niwe katika maisha ambayo maskini, tena waamitni miskina, unifishe mimi maskini. Mtume huyo, wahshurni fi zumratil masakin, na unifufue mimi katika kundi la watu masikini. Mtume mapenzi yake ni hayo. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu ni mmoja katika milionia Waislamu katika masahaba, katika miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa ni matajiri ni Abdurrahman bin Auf. Katika vita ambavyo kwamba vya Uhud alikuwa amefunga bwana kama huyu, amefunga ana saumu, alilia sana katika vita vya Uhud, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, inna Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu utiya bitaamin wa kana saiman, aliletewa chakula akiwa yeye amefunga ili afungue, alishindwa kula, alishindwa. Mtu kama milionia huyo ashindwa kula, ameletewa chakula. Katika Uislamu masahaba wote wale hawampata Abdurrahman bin Auf kwa utajiri. Asema kutila Mus'ab bin Umairi. Mus'ab bin Umairi ni mmoja katika safiri Uislamu, aitwa ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipelekwa katika mji wa kwamba Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, alimtuma huyu Mus'ab bin Umairi. Mus'ab bin Umairi amekuja kusilimu kwa siri. Mtume yuko katika Darul Arqam, yuko katika Darul Arqam katika hali ambayo kama kujificha. Yeye huyu bwana huyu akaenda kasilimu, na ni mtu alikuwa tajiri, mamake alikuwa na mali mengi sana. Tena alikuwa Mus'ab asa katika miongoni ambao kwamba katika ahsan fatayani Makka, shababan wa itran wa jamalan, alikuwa ni mzuri kiumaumbile, alikuwa ni mzuri, na alikuwa akipita watu wasikia harufu yake kwa ule udi ambao kwamba ulivyokuwa ule ghali kabisa, yeye ndio alikuwa akiutumia. Ni kijana ambao kwamba barobaro, vijana walioinukia Maka walikuwa ukimwangalia nguo zake za ghali, yeye maumbile yake alikuwa ni mzuri, mama yake alikuwa akimpenda kweli kweli, akimaliza mali yake haswa mali akimpamba mwanawe, kwa sababu mama mwenyewe alikuwa ni tajiri. Yaani kijana huyo aliishi maisha ya utajiri, lakini alipomjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusilimu kisirisiri, aogopea wazazi wake, baba yake na mamake wasije akageuka. Walipojua kuwa amesilimu kwamba huyu Mus'ab bin Umair, wakaambia sasa hivi sisi hatukupati lolote, hatukupi kichochote, waacha watu. Akaamua hivyo hivyo, sina haja tena na mali yenu. Angalia watu hao wamekuwa wameacha mali, wameacha kila kitu. Mus'ab bin Umair na akachaguliwa ndio balozi wa kwanza ambaye kwenda kumwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Amekuja Madina, yeye ndio aliosilimisha watu wengi Madina. Kabla kwamba Mtume hajakwenda Madina, Mus'ab bin Umair alikuwa ametangulia kuwafahamisha watu dini na ikoje, na watu wakasilimu, na wengi maswahaba wakawa wanasoma Ansari kule kwa sahaba huyu Mus'ab bin Umair. Ni mtu ambaye kwamba ameishiria katika maisha ambayo kwamba utajiri. Sasa Abdurrahman bin Auf, huyu Mus'ab bin Umair alikufa katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud amekufa. Sasa huyu Abdurrahman bin Auf asema kutila Mus'ab bin Umair, ameuliwa huyu Mus'ab bin Umair, wa huwa khairu minni, mtu ambaye kwamba alikuwa ni bora kuliko mimi, alikuwa tajiri na ni bora kuliko mimi, lakini kufina fi burdatin in ghutiya ra'suhu badat rijlahu, amekufa alikuwa ana nguo moja, hiyo ile nguo sanda yake kafanya ndo sanda, Ikiwekwa ikiletwa kwenye kichwa, miguu huku yatokezea, ikiwekwa ikivutwa kwenye miguu kichwa, yani nguo haikumtosha. Mtu alikuwa ni tajiri huyo, tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chukueni majani huku upande wa kichwa huku ndio mfanye ni sanda lake. Mtu alikuwa ni tajiri huyo. Sasa huyo Abdurrahman bin Auf huyo akasema, qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana, ninachoogopea sisi ule utajiri wetu isijekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatanguliza hapa duniani, ikawa huko akhira ndo hatuna chochote. Kwa sababu leo Mus'ab alikuwa ni tajiri, lakini leo angalia kilichomsaidia nini? Ni zile amali zake tu huku, jua utajiri wake. Abdurrahman bin Auf thumma jaala yabki hatta taraka ta'am, alichakula kilimshinda akakiwacha kwa sababu ya kufikiria tu isijekuwa haya mali ama kwamba Mwenyezi Mungu mtihani amenipa kisha ikawa ndo sababu tukakosa na akhira. Matajiri walikuwa wao hao maswahaba walikuwa wakifikiria hayo. Matajiri wa sasa hivi wao hawafikiria hayo mambo ya akhira, wao wafikiria tu kukusanya tu, yani hata akifa yeye yeye kwake si lolote wala si chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa moyo wa kutoa, ama kwamba kama walivyokuwa masahaba walikuwa na moyo wa kutoa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.